Kinachoendelea kwa sasa baina ya Rayvanny pamoja na Paula kimenishangaza sana. Nikasema hapana bana, hili ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kiukweli Rayvanny pamoja na Paula ni watu ambao tunafahamu wapo kwenye mahusiano na ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Rayvanny ameweza kumunfollow Paula, lakini pia Paula naye kamunfollow Rayvanny kupitia kurasa zao za Instagram. Nikasema kwa nini simcheki Rayvanny mwenyewe Vanny Boy aweze kutuambia hiki ambacho kinaendelea kimesababishwa na nini, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitoa tafsiri yake ya nini sababu na chanzo cha Rayvanny pamoja na Paula kuweza kupigana block huko kwenye Instagram. Nikukumbushe tu kwamba Faima aliweza kuposti nyimbo ya Tetema ambayo Rayvanny aliweza kufanya remix na Mataluma, au sio bana? Sasa akaandika maneno fulani hivi, lakini pia Rayvanny naye aliweza kumposti Faima, lakini kwenye Insta story yake akawa amefuta hiyo post ya hiyo picha. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho wengi tunahisi labda ndio sababu, au sio? Lakini nikasema kwa nini nisiendelee kuhisi, acha nimcheki Rayvanny hapa tusikie anasema nini kwenye line kabisa, na tunafahamu jinsi ambavyo mahusiano ya hawa watu yalivyokuwa. Kwa hiyo kimewashangaza watu wengi, kwa nini Rayvanny kama ni follow, kwa nini Paula kama ni follow? Mambo yanazidi kuwa matamu. Ni Faima kaingia tena kaharibu. Ya, simu inaita hiyo, au sio? Nafikiri kila mmoja anatamani kusikia jambo hapa. Rayvanny bana, tunaomba upokee simu. Aya, simu inaita sana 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 sana. Design kama mwana anaona hataki kupokea simu. Oh yeah, kapokea. Hello? Kwenye line? Hello? Bana, naona mambo ni mazito huko yanaendelea, na kiukweli tunatamani simu imekatwa. Sasa upande wa pili kwa Paula, Paula yuko mbali anasoma, yuko masomoni. Tunafikiri tumtafuti nani wa karibu aweze kutuambia hiki ambacho kinaendelea. Nikwambie tu wakati tunamtafuta mtu wa karibu kuhusiana jambo ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula kumweza kuchezeana block hizo, ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kikubwa sana. Hapa hapa ngoja nimcheki mtu wa karibu zaidi tena ambaye anaweza akaniambia kuhusiana na hili swala ambalo kiukweli ni moja kati ya swala ambalo ni kubwa sana na nazidi ku make headline kwenye mitandao ya kijamii na tunatamani sana kuyapata majibu. So kwenye line hapa acha nimcheki mtu mwingine ambaye anaweza akanipa majibu kamili kabisa kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula kuchezeana.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Oh. Mambo ni ya moto. Hapana shida. Wapo wengi sana ambao tunaweza tukawasiliana nao kuhusiana na hili swala na wakatuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu mahusiano ya Paula na Rayvanny ni moja kati ya mahusiano. Simu inaita, simu inaita. Simu inaita, simu inaita.
Oi,
Ye, mambo vipi?
shwari inakuwaje?
Next level.
Ah, niambie.
Mambo vipi aise?
Shwari inakuwaje?
Muziki unasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu kazi zinaenda.
Au sio? Naona kijana wetu anafanya vizuri sana hapo.
Ya, sio jambo dogo. Saizi amekuwa nominated kwenye tuzo na kwamba Watanzania wapige kura.
Nilimsikia kwenye interview alifanyiwa Wasafi, akasema kwamba aliulizwa swali moja la Paula bana, akasema Paula ni mama na vitu kama hivyo, anamsupport sana na nini na nini. Bana, kuna swala limetokea kwenye mitandao. Nafikiri kama haujaona, nimekupigia usiku sana, basi acha nikwambie. Nimepita kwenye page ya Instagram ya Rayvanny.
Mm.
Najua wewe ni mtu wako wa karibu bana, nimeona kama unfollow Paula, lakini pia nikaona nisishie hapo, nikaenda kwa Paula pia nakuta Paula naye kama unfollow Rayvanny. What's happening bro?
Ah, utakuwa umeangalia vibaya tu, lakini mi nilipoona alikuwa sawa.
Okay. Kama una bando na hautojali unaweza kaangalia saizi, kwa sababu naambiwa user not found kabisa. Nimeingia huko nimemwandika Rayvanny kwa Paula, nikaambiwa user not found.
Kwa inatokeaga tu kupotea kwa nasafisha akaunti hapa na pale, lakini hamna chochote kibaya kinachoendelea.
Tuambie ukweli, tusifichane haya mambo, hayana mwenyewe rafiki yangu.
Ah, cha msingi tuendelee kumpigia kura Makapois.
Lakini vipi masomo ya Paula huko alipo? Labda kuna taarifa zozote mnazipata nyie kama watu wa karibu hapo Next Level?
Ah, masomo ya Paula nadhani unaweza kumpigia mama yake au Yeah.
Mbona kama mmechukia sana? Yaani mbona kama mmepanic hivi bro?
Nitapanic kwa sababu gani? Yaani nashangaa unaniuliza vitu ambavyo havina msingi.
Naona sio havina msingi. Tunatamani tukufahamu, sisi ni mashabiki wa Rayvanny, mashabiki wa Paula, muziki mzuri tunaupenda, lakini pia mahusiano yake tunayakubali sana.
Kwenye mahusiano ya Rayvanny nadhani sina cha kuzungumza. Labda kama utahitaji kuniuliza kuhusu kazi za Rayvanny, nadhani nikakuelezea kwa kina.
Rayvanny kama unfollow, lakini Paula.
No comment.
Paula kama unfollow Rayvanny.
No comment.
Asante sana mzee.
Hapo.
Yep, nafikiri watu mtakuwa mnaelewa majibu ya kwako sasa. Na wewe pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini ukaniambia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa nikupe tu throwback kidogo. Unajua Faima ni mtoto ambaye alisema bana, mimi ni mtoto ambaye nimefundwa na vitu kama hivyo, kwa hiyo Rayvanny hawezi kuniacha na nini na nini. Alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Rayvanny, na kila mmoja aliweza kuenjoy kile ambacho amekisema, na kila mmoja pia aliweza kuposti zile clip ambazo Faima alikuwa anazizungumza. Na kiukweli Faima ameonekana ni mrembo ambaye anampenda sana Rayvanny, na tumeona jinsi ambavyo ukaribu wao pamoja na Rayvanny unaongezeka kutokana na jinsi ambavyo mtoto wao anawaunganisha sana. Mtoto amekuwa akiwaunganisha sana na ni jambo ambalo halipingiki. Mtoto amekuwa akiwafanya wazazi hao wanakutana sana. And of course kukutana kwa wazazi sio kitu kibaya, na stories zilikuwa ni nyingi kwenye mitandao kwamba huenda Faima akawa amerudiana na nini na nini, na kitu ambacho Baba Levo alikizungumza maybe kinaweza ikawa ni kweli kwamba alimwambia Paula kwamba mwanaume kufanya mambo mengine mengine hayo ni ya kawaida, unaelewa. Kwa hiyo ili mahusiano yako yadumu usifuatilie vitu vyote na nini, akawa design kama anamshauri mtoto wa watu. Lakini kwa sasa tunaona mambo yanazidi kuwa matamu kama ambavyo unatizama hapa. Rayvanny user not found, lakini huku pia Paula haonekani kabisa. Sasa kipi ni kipi, na watu wa karibu wa Next Level nao hawataki kuzungumza. Nini ambacho kinaendelea? Ni kitu gani ambacho ni cha ukweli? Nani tumwamini na tuamini hiki ambacho kinatokea kwenye Instagram zao? Nikukumbushe tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata update zote ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook huko, Instagram. Sisi tunakufanyia tu kila ambacho kinakuwa cha moto sana. Nimejaribu kuwacheki hawa watu wa karibu, wote hawa wamehepa. Wameruka. Rayvanny ndio hivyo, hataki kupokea simu, lakini mtu wa karibu naye anazungumza azifu kuna ugomvi fulani hivi ambao huenda hawataki kuzungumzia. Lakini stay tuned kwa sababu tutatamani kuzungumza na Kajala. Ni ngumu, lakini tutajua namna ya kumpata na jinsi gani ambavyo anaweza akasema chochote kupitia maneno yake na mdomo wake. Huenda tukapata majibu ya hile ambalo linaendelea. Endelea kusubscribe na kutusupport kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Eze Bongo TZ, Bongo Touch.